Huenda Mama Samia Suluhu ameenda ama ako hali mbaya.
Hali ya taharuki na wasiwasi ya gubika Tanzania, Mama Suluhu Hassan akitoweka. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Siku ya hapo jana mnamo tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025 ilikuwa ni kaski muhimu kwa Jamhuri ya Tanzania. Wapiga kura waliojiandikisha takriban milioni 37.7 wakipata fursa ya kupiga kura kuwachagua viongozi ambao walikuwa wanawapenda. Tanzania ilifanya zoezi hilo la kidemokrasia huku vurugu zikishuhudiwa na maandamano kutoka kwa kizazi cha Gen Z ambacho kilikuwa kinapinga utawala mbaya na mifumo isiyofaa ya uchaguzi. Waandamanaji waliojawa na hasira waliamua kushambulia biashara za wasanii wa Tanzania ambao wamekuwa mstari wa mbele kumpa sapoti Bwana Mama Samia Suluhu na chama chake cha Mapinduzi CCM. Baadaye, baada ya vurumai kushuhudiwa mjini Dar es Salaam na maeneo mengine kama vile Tandale, serikali kupitia afisa mkuu wa polisi nchini Tanzania iliweka kafyu kwa raia au vikwazo kwa Watanzania haswa kule Dar es Salaam kwamba wasipatikane nje kufikia mida ya saa 12 jioni kama njia mojawapo ya kukabiliana na maandamano hayo. Hata hivyo, jeshi la polisi la Tanzania lilishindwa kukabiliana na vijana hao kwani waliwashinda nguvu usiku wa kuamkia leo, ambapo maandamano yaliendelea, waandamanaji wakilenga nyumba, biashara, mabasi ya wanasiasa wote na wale wanaojihusisha na Mama Suluhu Hassan, haswa wasanii kutoka Tanzania. Duru za ndani zinaeleza kwamba waandamanaji hao wenye hamaki na ghadhabu zaidi waliamua kuchoma mabasi ya Mama Samia Suluhu na vile vile makazi yake usiku wa kuamkia leo. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Jamani, jamani, wewe star Amina umemwambia akae na mtoto asitoke kabisa. Moto na nili mmezima main switch. Mungu wangu jamani, fire sio wamefika. Nimeona na nili gari moja. Nimepokea. Nimeona fire mimi sijui namba.
Baada ya tukio hilo, hakuna taarifa kamili kuhusiana na aliko Mama Samia Suluhu Hassan, kipindi wananchi wanaendelea kusubiri mamlaka au tume ile ya kutangaza matokeo ya uchaguzi kutangaza nani aliyeshinda katika uchaguzi huo. Kumekuwa na taarifa na uvumi kwamba Mama Suluhu Hassan amelazwa hospitalini, lakini taarifa hizo hazijaweza kuthibitishwa. Ni uvumi tu na minong'ono ambayo imeendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Licha ya hayo, kuna ripoti kwamba baadhi ya wanasiasa imewabidi watorokee usalama wao na kusafiri kwenda nchini Kenya na wengine Uganda baada ya Gen Z basi kuamua kuendea makazi yao na kusababisha hali mbaya na machafuko makubwa. Kwa mfano, viral reports on social media indicate that a former president, Tanzania President Jakaya Kikwete has fled to Kenya after some of his business in Arusha and Dar es Salaam were reportedly vandalized by protesters. Kwa hiyo Jakaya Kikwete ni rais wa zamani wa Tanzania, jamhuri hiyo, ambaye basi aliamua kutorokea nchini Kenya kwa minajili ya usalama wake baada ya biashara zake kubwa katika Dar es Salaam na Arusha kushambuliwa na kuchomwa na waandamanaji. Kwa upande mwingine, shirika la Amnesty International limezitaka mamlaka za Tanzania kufanya uchunguzi wa haraka, huru na wa kina kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi na zisizo za lazima yaliyofanywa na polisi dhidi ya waandamanaji siku ya hapo jana ya uchaguzi mkuu humo nchini. Hanajiri baada ya ripoti kuwa kuna watu wawili wameuawa na kadhaa kujeruhiwa. Akizungumzia tukio hilo, mkurugenzi wa kanda wa Amnesty International kwa Afrika Mashariki Kusini, Tigri Chuta, alisema hivi: taarifa za raia mmoja na askari polisi Wameuawa katika maandamano ya siku ya uchaguzi nchini Tanzania ni za kusikitisha sana. Kuna hatari kubwa na kuongezeka kwa machafuko kunahimiza mamlaka za polisi kujizuia na kuepuka kutumia nguvu zisizo za lazima au kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Mamlaka za Tanzania lazima zifanye uchunguzi wa kina, huru na wa haraka kuhusu matumizi yasiyo halali ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kuhakikisha kwamba wahusika wote wanawajibishwa ipasavyo. Chuguta pia alionya kwamba usumbufu wa huduma za intaneti ulioripotiwa nchini kote unaweza kuongeza zaidi hali ya taharuki. Mamlaka zinapaswa kuhakikisha upatikanaji wa taarifa bila vizuizi mtandaoni na nje ya mtandao. Ni muhimu huduma ya intaneti irejeshwe kikamilifu na vyombo vya habari vya ndani na vya kimataifa viruhusiwe kuripoti kwa uhuru kuhusu uchaguzi. Serikali ina wajibu wa kikatiba kulinda na kuheshimu haki za binadamu wote kabla, wakati na baada ya uchaguzi, aliongezea. Nimepiga marufuku vyombo vyote vya habari vya kimataifa kuingia Tanzania, wabaki kwao. Ni maneno na semi moja za Mama Samia Suluhu, na hali hii inaleta hali hatari kabisa, kwani inaonyesha uongozi wa ukidikteta. Na mtazamaji wangu, tangia Tanzania ipate uhuru wa kujieleza ama kujiongoza, uhuru vya vyama vingi vya kisiasa kuwania urais pale nchini Tanzania, mwaka huu uchaguzi wa 2025 umechukua mkondo mpya. Ni mara ya kwanza tangia jadi zao Nyerere kushuhudia maandamano siku ya uchaguzi mkuu, na hii ni hatari sana. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema huenda Samia Suluhu katika muhula huu wake wa pili, ikiwa atatangazwa kwa yeye ndio mshindi, akapata wakati mgumu kukabiliana na Watanzania, kwani huenda wakafanya hata mapinduzi ya serikali. Ni visa ambavyo vimetokea katika mataifa makubwa makubwa. Uliona nchini Nepal kilichotokea pale, nchini Kenya Gen Z walipoandamana na kukataa kabisa mswada wa fedha wa mwaka 2024, walifanya maandamano yaliyosababisha vifo vya watu wengi, wakaingia katika asasi za serikali, kwa mfano parliament, na kusababisha uharibifu mkubwa hadi pale ambapo serikali iliamua kusalimu amri. Kwa hiyo Tanzania ni vizuri wale maadvisors au washauri wakuu wa Rais Samia Suluhu wampe ushauri, awasikize Gen Z.
Mheshimiwa Spika, kuna hasira inakusanyika kwenye mioyo ya watu. Hamuwaoni watu wanaandamana barabarani, watu wanaandamana ndani ya mioyo. Iko siku watatoka barabarani bila sauti ya Chadema, iko siku watatoka barabarani bila sauti ya CUF, iko siku mtawakuta barabarani. Na Mheshimiwa Spika, taifa hili litapasuka vipande viwili.